Katika hali ya kawaida mara baada ya ngoma ya Harmonize pamoja na Marioo kutoka, kumekuwa na tunasemaje, tunasema kumekuwa na ule tatizo kidogo katika upande wa promotion, na kitu kinachofanya iwe kuna tatizo kidogo katika upande wa promotion ni namna ambavyo Marioo amejiattack na familia ya Masanja kwa maana ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Sasa watu ambao midomo yao haina break tayari wameshaanza kuzungumza ya kwao. Nikurudishe nyuma kidogo, kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaweza kawa wanasahau mambo. Ikumbukwe wazi kabisa kwamba Marioo ni mpenzi na mchumba kabisa kama wao wanavyosema wa Paula. Paula hataki kusikia kitu chochote ama jambo lolote kuhusu ama linalomuhusu mtu anayeitwa Harmonize. Vivyo hivyo usisahau kwamba huyu Paula ni miongoni mwa watu ambao walitengeneza beef nzito kabisa na Harmonize, lakini mama yake mzazi ndiye aliyekuwa mchumba halali kabisa wa Harmonize, lakini ndoa haikutimia. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni kwamba promotion itakuwaje, kwa nini Paula na mama yake hawajaposti hii nyimbo, lakini kiukweli mimi nimeshuhudia Kajala akimposti mkwe wake akisema ni moja kati ya ngoma kali, apite kwenye biography ya kwake watu wakashuhudie. Sasa DC wa Insta yeye ameamua kuwakalia kooni mama na mtoto, akasema hivi: Kajala na Paula hamna ujanja, postini tu wimbo mkali sana. Niliwahi kusema Konde ni kama maji, hakwepeki kwenye hii dunia, mpelekeni mjini mkwe, akimaanisha kwamba wampeleke mjini Marioo. Alafu baadaye kwenye caption akasema hivi: nasubiri kwa hamu sana goma kubwa litakapotoka, na akatagi hapo. Sasa watu kibao wakaja kwenye ulimwengu wa comment, wengine akasema wameruka kabisa, wameruka Tecno, wamekanyaga iPhone. Mwingine akasema ushabiki pembeni jamani, Konde kamfunika vibaya mno Marioo humndani. Mwingine anasema anikwepe kabo Konde, na anasema waposti tu kwa sababu hakuna namna yoyote wanaweza wakaenda kinyume na hili jambo. Sasa mimi bana sipendi kwenda moja kwa moja na kumhukumu mtu. Sasa hapa ngoja nataka niingie kwenye peji ya Kajala moja kwa moja nione alichokifanya. Kajala kupitia posti yake ameweka posti ambayo Marioo ameimba verse yake na akaandika namna alivyoanza Marioo, akiandika dakika 1440 hanitoki bo, afu akaweka alama ya kopa na akatagi pale chini akasema new song away link in biography ya Marioo. Sasa ni hiki kitu ambacho Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram alimtag Kajala, I mean Marioo alimtag Kajala na Kajala aka-accept. Kwa hiyo inaonekana kabisa hapa ni post ambayo alitengeneza Marioo. Sasa ukija kwenye comments, namna ambavyo watu wame react na kile ambacho amekiposti Kajala, Jaiva amesema umeua. TX Dula akasema badi kabisa. Mwingine anasema mnaokimbilia kwenye comment pole pole mnanikanyaga. Mwingine anasema video vixen ni Paula au Kajala. Mwingine Samcha Upola akasema mahesabu makali sana. So hiki kinaonyesha dhahiri kabisa ni post ambayo ni direct ya Marioo, lakini Kajala amekuwa tagged. Sasa si hivyo tuna tena, sio Marioo peke yake, watu ambao waliwagusia hapa Marioo ni pamoja na Kajala mwenyewe na mpenzi wake ambaye ni Paula. Ndo watu ambao walikuwa wametagiwa humu ndani ni Kajala pamoja na the real Paula. Sasa ngoja tumcheki Paula, yeye ameposti nini? Paula mpaka sasa na yeye mwenyewe ameaccept ile ile tag peke yake, so hakuna jambo lolote ambalo ameliposti yeye kama yeye. Nadhani Marioo hapa ameamua kucheza akili ili kuwaondolea zile controversy. Nadhani kwa sababu kila mmoja angehisi ugumu wa kumposti Harmonize, na tunafahamu background ya kwao ilivyo. Kwenye Insta story ya Paula, yeye moja kwa moja amemtag Zailisa ambaye kwa namna moja ama nyingine alimvisha katika siku ambayo alikuwa na issue yake pamoja na Manara.
Ukipita kwenye Insta story, Paula anaendelea kufanya promo ya kile ambacho anakifanya ama kile ambacho anakiuza, wakati yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao ni wahusika katika nyimbo hii. Vipi kwa mwanamama Kajala? Kwa Kajala kama nilivyokuambia kwenye Insta story kama kawaida, na yeye ameposti nguo ambazo mwanaye anaziuza, so hakuna posti ya moja kwa moja ambayo inaonyesha amemposti Marioo ama amepromote nyimbo ya Marioo, lakini kile ambacho alikitag Marioo wamekiaccept. Ina maana kwamba ni video ambayo itaonekana kwenye page ya Kajala, itaonekana kwenye page ya Marioo vile vile. Sasa hii imekuwa na tafsiri tofauti kidogo, watu wengi wakihisi kwamba wameshindwa kumpa a full support Marioo kwa sababu wamefanya ngoma na hasimu wao, jambo ambalo linawezekana likawa kweli, lakini hata likiwa kweli halina nguvu sana, kwa sababu linaenda kuiathiri biashara, linaenda kuathiri moja kwa moja biashara ya Bwana Omari ambaye yeye hawezi akaangalia ni msanii gani ama ni yupi natakiwa nifanye naye kazi, kwa sababu kama chemistry ipo vizuri na iko poa kabisa na Bwana Makonde, hakuna haja ya yeye kuhangaika isipokuwa ni kufanya nyimbo ili mambo mengine yaendelee. Sasa hapa tuna jambo la kujifunza kwamba hatukatai kwenye mahusiano kuna kitu kinaitwa kuachana, ingawa hakuna yeyote ambaye anaanzisha mahusiano ili aweze kuja kuachana na mtu wake. Tunaamini wazi kabisa kwamba hakuna namna ambayo mtu yoyote anaweza akaanzisha mahusiano ambayo anatarajia kuachana na mtu wake hapo baadaye. Kila mtu anatamani iwe na mafanikio, kuwe na iwe ni ishara kubwa ya wao kufanya poa zaidi, kwa sababu hakuna namna mtu awaye yeyote yule akaanzisha mahusiano ambayo anatarajia siku moja yajavunjike. Lakini inapotokea yakavunjika, moja kati ya kitu cha msingi na cha muhimu zaidi ni kuchunga sana kutengeneza uadui, kwa sababu uadui ndio ambao umekuja kuleta haya yote. Uadui ndio ambao umekuja kuleta changamoto hata katika kazi za Marioo. Sasa Mwijaku yeye ndo karopoka akasema kabisa Harmonize ni kama maji, hawawezi wakamkwepa kwa namna yoyote ile. Na tunafahamu ni watu ambao wanazungumza kwa sababu ya ushabiki, ni watu ambao wanazungumza kwa sababu ya interest zao binafsi na mambo kadha wa kadha. So ni wazi kabisa kwamba wale ambao wana mapenzi ya dhati na Marioo basi hawatopendezwa ama hawatofurahishwa na hiki ambacho kina Mwijaku wanakiandika. Lakini wale ambao pia wana mapenzi ya dhati vile vile na mwanadada Paula pamoja na Kajala hawatofurahishwa kabisa na maneno na comments ambazo watu wengi kutoka Konde Music Worldwide wamekuwa wakiziandika. Lakini vile vile wale ambao ni timu Marioo wanampa wakati mgumu sana jamaa, kwa sababu yeye anaamini kupitia uwimbo anaendelea kutengeneza jina lake vizuri kabisa, lakini huku pia ana mahusiano na ndoa anayoitarajia pamoja na Paula. Hivyo basi watu wengi wanahisi ama walihisi Marioo anaweza akaendeshwa na hii mihemko akashindwa kufanya kazi na Harmonize kisa tu yuko upande wa Kajala pamoja na Paula. So binafsi nampongeza sana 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 Marioo kwa sababu ameamua kuchagua kuheshimu kazi yake na kuwa na moyo wa kiume, lakini pia kutoingilia vita ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye haimuhusu kabisa. Yeye anaangalia mapenzi yake yeye na Paula, so hajali nini kilitokea nyuma kati ya Paula na mtu gani, ila anaheshimu biashara yake, lakini pia hajawahi kumdharau mpenzi wake, na ndio maana kila kitu kinapita kwa wakati. Wewe maoni yako yapoje ndugu mpenzi mtazamaji? Acha kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.